Odi wenyewe. Shikamoo kaka. Marahaba binti, ujambo? Sijambo kaka. Karibu, nikusaidie nini? Samahani kaka, naomba unisaidie kazi. Oh, kazi? Kazi gani? Maana mimi sina mke wala sina familia hapa, kwa hiyo naona hapa sio sehemu sahihi. Kaka tafadhali, naomba nisaidie kazi. Nina shida sana, nimehangaika sana siku ya leo, sina hata mahali pa kulala. Naomba unisaidie kazi. Nitafanya kazi kwa uadilifu mkubwa. Nipe tu kazi yoyote kaka. Naweza kufua, kupika, naweza kila kazi. Tafadhali kaka. Oh, sasa kazi umepata, ila nina sharti moja tu. Nyumba yangu sitaki uingize mtu yoyote yule. Kwa hiyo utakuwa unafanya kazi kwa uadilifu. Tukishindwana kazi itakuwa imeisha. Asante sana kaka, Mungu akubariki sana. Oh, sawa, karibu ndani. Karibu binti, karibu uketi. Naitwa Mr. Oscar, kama nilivyokuambia naishi peke yangu. Naitwa Bettina. Unatokea sehemu gani? Kwetu ni huko kijijini, panaitwa Songa Mbele. Nimekuja mjini kutafuta maisha, nilikuwa nateseka sana huko kijijini. Nimehangaika sana kutafuta kazi. Namshukuru Mungu nimepata hapa. Oh, usilie sasa. Nyoka upande wa kushoto kuna chumba, hicho ndio itakuwa ni chumba chako. Alafu uje nikuonyeshe mazingira ya jikoni. Mpenzi, huyu ni nani? Mpenzi, huyu ni binti wa kazi. Nipo naye hapa nyumbani ananisaidia kazi. Hii imeanza lini Luka? Toka lini wewe ukatafuta msichana wa kazi? Hapana kabisa, sikubaliana na hili. Huyu ni msichana wa kazi au una mahusiano naye? Manka, huyu binti ana shida, kwa hiyo alihitaji kazi, nikaona acha nimsaidie. Ananisaidia majukumu hapa nyumbani, si unajua tena kwa sasa sijaoa. Na wewe kila siku nikikwambia nikuoe unanizungusha. Hapana kabisa Luka, sijapenda. Yaani sijapenda kabisa. Utaishije nyumba kubwa hii wewe na binti wa kazi tu? Unamwamini kweli huyu binti? Unapajua kwao Luka? Mimi sijakuamini kabisa. Haya unayozungumza hapana kwa kweli. Hapana. Manka, acha wivu. Huyu ni mtoto mdogo. Ni binti tu ananisaidia hapa. Haya sasa, mimi niko chumbani na kusubiria. We binti, kweli unafanya kazi zako sawa sawa kweli? Mbona jiko ni chafu hivi? Samani anti, nilikuwa nasafisha. Fanya usafishi haraka, sio unamlisha boyfriend wangu uchafu. Yaani sifurahishwi kabisa na wewe. Kaone. Sawa anti. Beti, mbona una furaha? Kuna shida yoyote? Kwa kweli kaka, naogopa sana. Hasa yule dada akija hapa nyumbani, huwaga ananifokea sana. Yaani ananipelekesha sana kaka kwa kweli. Muda mwingine ananipiga kabisa. Yaani namuogopa sana. Naomba uongee naye.
Awe ananiheshimu, mimi naye ni binadamu. Sawa, nimekuelewa. Luka, mbona umenileta hapa? Leo nataka kuniambia nini? Ila nimepapenda, pametulia kweli. Manka, umeniuzi sana. Yaani nilikuwa na matarajio kukufanya mke wangu, lakini kwa tabia uliozionyesha siwezi kabisa. Sikutarajia kama una tabia mbaya kiasi hicho. Kwa nini ulikuwa unamnyanyasa yule binti? Ina maana una roho mbaya kiasi hicho? Kwa hiyo Luka, unataka kuniacha kisa yule binti kule nyumbani? Yule si binti tu wa kazi. Kwa nini sasa asinyanyasike? He, Yesu, haya ni maajabu eti. Sio nataka kukuacha, nimeshakuacha sasa hivi. Sikutaki tena. Hufai kuwa mchumba wangu wewe.